Pasta wetu Pastor Daniel. Naomba kujua ni wangapi wale tuko tayari kusikiza neno kutoka kwa pasta wetu Daniel. Tunamkaribisha wote. Thank you. Pastor, tumekukaribisha, wana wa Mungu washakukaribisha. Tunaomba Holy Spirit akuongoze.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah kanisa. Our loving Lord is good. And all the time. Wow. Basi wapenzi wa Bwana, nachukua nafasi hii kwa kumwinua Yesu mchana huu wa leo nikisema ni asante kwa wema wake Mungu na fadhili zake. Jehova amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa msaada wetu wa karibu. Hakika imemgharimu mbingu ili tuwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijaendelea sana, ningependa niweze kuinua wazee wa makanisa ama wazee wa kanisa. Naamini ya kwamba ni makanisa kwa kuwa tuna makanisa mbalimbali. Wazee wote, sitting and standing elders of the church, wasimame. Nataka niwakaribishe katika njia ya kipekee sana. Wazee hawako, Mungu awabariki sana. Oh, okay. Yeah, natambua sana wazee wa kanisa, sitting elders, hata kama umetoka kanisa gani, basi hata wapendwa, kama kuna mzee wa kanisa kiongozi hapo asimame, ili ya kwamba nipate kuwakaribisha katika njia ya kipekee. Kanisa, mnaona hawa watendakazi, wazee wa kanisa, mnawaona vyema? Mnasemaje kwao? Mnasemaje tena? Basi karibuni sana wazee wetu wa kanisa, Mungu awabariki. Katikati yetu tunaye senior pastor ambaye retired Pastor Rosen Akilimani, nimuona akiwa katikati yetu. Tafadhali Pastor, chukua nafasi hii usimame utusalimie mchungaji.
Wasafiri wa mbinguni na waimbaji wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Je, kuna mchungaji mwingine ambaye yuko katikati yetu ambao hatujamtambua? Kuna mchungaji? Okay. Asante na Mungu aweze kuwabariki sana. Natambua mchungaji wa kanisa hili la Voi Central ambaye hayuko pamoja nasi. Sijasikia ya kwamba yuko wapi. Okay, nimefahamishwa kwamba yuko Buguta. Basi hata na yeye mahali alipo Mungu apate kumbariki. Basi kwa majina yangu, kwa wale ambao ni wageni, ni mchungaji Daniel Otieno, na hudumu katika district ya Sungululu district kule juu Taita, and that is why umesikia kwamba hata nyimbo zetu nikifa ta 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 ta. Utawaambia tulikuwa tunasema nini. Lakini in short ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Mungu wetu. Haleluya. Hata nikifa nini, chochote kile hakiwezi kututenganisha na upendo wa huyu Yesu wetu. Haleluya. Yes. Kwa hivyo wapenzi, sasa tunashukuru Mungu kupata nafasi kuja katika siku njema hii ya leo. Mimi ndio mchungaji wa kanisa letu la Sereni, na nashukuru ya kwamba tulipopata nafasi ya kuja, basi wakasema mchungaji haubaki. In fact, napenda uimbaji, napenda nyimbo. That is why unaona ya kwamba tuko hapa and we will sing. Hatujaimba, tutaimba sana, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo nashukuru kwa ajili ya nafasi hiyo. Wana Voi Central, mmekaribishwa sana Serieni, maana najua ya kwamba ni wiki tu itapita, alafu mtakuwa mahali pale tayari, mmekaribishwa. Haleluya. Kuna kanisa letu ambalo kwamba pia liko hapa, kanisa letu la Undai ambalo leo pia wameshuka wako hapa Tumaini. Kwa hivyo Taita juu wameshuka hapa chini. Siku hiyo pia tungependa wa chini sasa wafanye nini? Wapande mlima. Haleluya wapenzi. Basi leo ikiwa ni siku takatifu ya Bwana na ikiwa ni siku maalum ambayo imetengwa na uongozi wa ofisi kuu ili ya kwamba tukapate kumwabudu Mungu kupitia uimbaji. Siku ya leo across Kenya Coastal ni siku ambayo imetengwa kwa ajili ya uimbaji na kumtukuza Mungu na kuabudu Mungu kupitia katika nyimbo. Kwa hivyo leo ni siku ya kuimba peke yake. Mimi nitahubiri kidogo, alafu muda mrefu tutakuwa hapa tukimtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Wageni wetu karibuni. Mungu awe pamoja nanyi. Asifiwe Mwokozi. Amen. Nataka tusifu kidogo kwa dakika mbili tatu. Haleluya. Nataka tusifu huyu Mungu wa mbinguni, maana tumekuja kumsifu Yesu. Tupe moto wao hai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu wa kiroho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu. Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto, neema yako amina, nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa Bwana Yesu asifiwe. Nasikia vizuri. Nani anasikia vizuri kama mimi? Baada ya sifa hizo, Bwana atukuze sana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, sema nasi tena, nasi tupone, tusikie vyema, tupate kuinuliwa na pia tusongee karibu na wewe. Tumie tu kama chombo kiteule kwa ajili ya neno lako la uzima. Kwa Yesu nimeomba kwa imani. Asante sana. Basi wapenzi wa Bwana, tunashukuru Mungu huyu wetu wa mbinguni tena mara nyingine, kwa kuwa Bwana ametukuka sana na anastahili sifa na utukufu zote. Haleluya. Mungu wetu huyu aliweza kuanzisha muziki kwa kusudi fulani, na ametufunulia katika maandiko matakatifu. Uimbaji na sifa Mungu aliuanza kwa kusudi fulani. Haleluya wapenzi. Na kusudi hilo Mungu amelifunua katika neno lake, na tunaenda kuangalia maneno machache ambalo maandiko limeeleza juu ya muziki. Topiki yetu ya leo inasema ya kwamba singing is a spiritual weapon. Singing as a spiritual weapon. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hivyo tunaenda kuangalia uimbaji kama silaha hatari kwa vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uimbaji kama silaha hatari katika vita vya kiroho. Basi wapenzi wa Bwana, neno la Mungu linasema hivi katika Kutoka 15, ukiangalia aya ya kwanza na ya pili, na msomaji uwe karibu karibu, kwa maana nataka niende kwa haraka sana tupate nafasi ya kuimba. Inasema, amko hapa
Nasema hivi:
inasema
na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote na wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza.
yes,
Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Maandiko linasema hivi ya kwamba baada ya wana wa Israeli kupata ushindi, Mariamu nabii mke akaazimu moyoni mwake kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ya tendo ambalo Mungu ametenda kwa ajili ya kuwasaidia katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua matari. Baada ya kuchukua, na wanawake wote wakamfuata wakimtukuza Mungu wa mbinguni, wakisema Mungu huyu anastahili sifa, kuabudiwa, kwa kuwa ana uwezo na nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nyimbo huvutia sana. Tunapoimba tunasikia mioyo yetu inasongea karibu na Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya wokovu na matendo ya wokovu katika Kristo Yesu. Sikiliza vile Nehemia anasema juu ya uimbaji 12:46, kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia 12:40 na nini na 6 inasema maandiko.
Nasema hivi: kwa kuwa siku za Daudi zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji, na juu ya nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu.
Inasema Pale katika kundi lile tunaona ya kwamba Daudi alianzisha uimbaji. Daudi alianzisha uimbaji Na akaweka watu ambao kwamba walikuwa ni wakuu wa nini, wa kundi mbalimbali wa kuimba. Kwa hiyo uimbaji haujaanza saa hii. Hata wakati ule kulikuwa na makundi ambao yalikuwa yameteuliwa kwa ajili ya nini? Na kumtukuza na kuimbia Bwana. Nawe Daudi alikuwa na ujuzi. Daudi huyu ambao ametunga nyimbo hizi za Zaburi, ambao kati ya nyimbo 150 ametunga karibu 3/4 za nyimbo hizo. Alikuwa huyu Daudi na ujuzi wa kutunga nyimbo, tena kupiga vinanda, hatimaye na kuimba pia. Alikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo na kupiga vinanda hivyo ambao unapiga, na at the same time alikuwa anaweza akaimba. Zaburi 22 aya ya 3.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Daudi alitambua ya kwamba Mungu ni mtakatifu ambaye anaketi katika sifa. Nasema nini hapa? Mungu wetu wa mbinguni huketi katika sifa, hupenda sifa, hupenda kusifiwa, husikia vizuri anaposikia sauti mbalimbali. Mnapomtukuza Mungu hapa chini, sifa hizo zinapopanda, huyu Mungu anaketi katika sifa na anafanya nini? Na anasikia na kutambua sifa zinapopaa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo music has a healing power. Bwana Yesu asifiwe. Music has a healing power. Katika Samueli wa kwanza 16 aya yake 23, maandiko linasema nini? Samueli wa kwanza 16:23, maandiko inasema hivi, inasema
Inasema hivi: ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga mkononi mwake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
ikawa Ikamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba alipoimbiwa, Daudi alipoimba kwa ajili ya yule mfalme, tunaona ya kwamba ile roho mbaya ambayo ilikuwa juu yake ikamwacha akawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nyimbo inaweza kufanya nini? Kuleta uponyaji kwa moyo ambao kwamba ilikuwa imepondeka, moyo ambao imelose matumaini, ikawa wimbo kwa kuimba tu na kupitia uimbaji, basi unaweza kupata uponyaji. Haleluya, watu wa Mungu. Je, unajua ya kwamba uimbaji, wimbo ni dawa kubwa sana ya stress? Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know? Je, unajua ya kwamba dawa ya stress, wachana na yale ambayo unanunua, ni wimbo. Wale ambao labda pengine unapitia katika hali ambayo kwamba ni ngumu, imekuzidi, basi anza kuimba. Dawa ya stress ni kufanya nini? Kuimba. Kuna wimbo ambao kwamba tunaimba kwa lugha ya ndugu zetu wale wa Nyanza kule, inasema sijui Be Yesu kachunya. Nipate wale wa kule, wale wanatoka sehemu hizo, wale Yesu aliwatoa sehemu hizo. Haleluya, watu wa Mungu. Nani anayojua wimbo huo? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Wimbo huo unasema ya kwamba je, Yesu hunyamaza? Je, kweli hushughulika wakati ambao kwamba nimekuwa nimelemewa na mzigo mzito katika maisha yangu? Wimbo huo unauliza, je, Yesu huyu hushughulika kweli wakati ambapo nimelemewa kiasi hichi? Na anaitika kwa kusema ni kweli Yesu hushughulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Yesu yuko pamoja nami. Nikiwa nimechoka, usiku silali, huyu Yesu hushughulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wimbo ni dawa ya nini? Ya stress ambayo inaweza ikakusaidia. Na ndipo Paulo anawaambia Wakristo waimbe namna hii katika Wakolosai 3:16. Twende. Ndipo Paulo anashauri waimbaji, anashauri Wakristo, anatushauri tuimbe namna gani? Inasema
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo
katika hekima yote, mkifanya nini? Samahani msomaji, twende pole pole. Mkifanya nini? Mkifundishana na kuonyana kwa nini?
na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
Kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
huku mkimwimbia Mungu kwa neema
huku mkimwimbia Mungu kwa njia gani? Kwa neema mioyoni mwenu.
mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nyimbo pia zinaweza kuwa natumika kama kuonya. Haleluya, watu wa Mungu. Nyimbo ama wimbo pia ina uwezo ndani yake, wakati tunaposifu na kuimba, na tuimbe kwa kuonyana, kwa zaburi na tenzi, huku tukimwimbia Mungu kwa kufanya nini? Kwa neema. Waimbaji, mnanipata vizuri? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo Paulo anaongezea katika 5:9 kitabu cha Waefeso. Pia Paulo anazidi kushauri juu ya uimbaji. Twende msomaji.
Waefeso
Waefeso 5:9 inasema
5:9 yasema, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Waefeso 5:9
5:9.
19.
5:19. 5:19 inasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni,
Inasema yes, na tenzi na nyimbo za rohoni,
huku mkimwimbia na kumshangilia Bwana
huku mkimwimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji tumeshauriwa, watu wa Mungu tumeshauriwa ya kwamba tuimbe namna gani? Bwana asifiwe. Tuimbe namna gani? Tuko pamoja, rudia andiko.
Waefeso 5:19.
Inasema
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi
kwa zaburi. Kwa kumbe tunaweza kusemezana kupitia nini? Nyimbo. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kusemezana kupitia uimbaji, nyimbo na zaburi na tenzi,
na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana
na nyimbo za rohoni, huku waimbaji wakiimba kwa kushangilia nani? Bwana
mioyoni mwenu.
mioyoni mwao. Haleluya. Ukimchangamka katika moyo wako, wimbo ikuchangamshe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiimbe kana kwamba uko matangani. Haleluya. Usiimbe kana kwamba unaomboleza.
Imba ukimshangilia Bwana na kuchangamka na wimbo ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna hii chorus ambao kwamba ni kazi bure, ni kazi bure, maisha bila Yesu ni kazi bure. Nani anaujua? Waimba, twende twende twende. Kazi bure, maisha bila Yesu ni kazi bure, ni kazi bure, ni kazi bure, maisha bila Yesu ni kazi bure. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale, kanisa atawale, nyumbani atawale, siku zote atawale, mwachie Yesu atawale, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Amen. Wapenzi, tuko katika vita vya kiroho, na siku zote katika maisha haya tunang'ang'ana ili ya kwamba tuweze kumpendeza Bwana. Tunang'ang'ana ili ya kwamba tukae katika utakatifu wa Mungu. Tunapigana vita vya kiroho, na kila wakati tunajikuta ya kwamba wakati mwingine tumekuwa chini, ni kwa sababu tunakaa ni kana kwamba tumelemewa. Lakini leo kwa wakati huu ninapomalizia, mara hivi namaliza, ni ya kwamba nawaletea kujua ya kwamba tunaye silaha hatari sana ambaye hamujawahi kujua. Wengi tunajua ya kwamba silaha ni maombi, na ndiyo tunajua, si ndio? Leo hii nataka niwaambie ya kwamba tunaye silaha hatari ambao shetani akisikia sauti hiyo, hakika mambo yake yote yanasambaratika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome zake zinavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipango na mikakati ya mwovu shetani inasambaratika anaposikia sauti ya waimbaji na nyimbo ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo unavyojua, uimbaji pia ni silaha in the spiritual warfare. Na katika waraka kitabu hiki cha Chronicles, Second Chronicles chapter number 20 from verse 1 to 3. Twende hapo katika story hiyo kwa muda mchache, maana namalizia. Twende msomaji. Chronicles ni mambo ya nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili kuanzia aya ya 20 pale.
20. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari.
Yes. Yeah.
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Yes.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Aya. Hapa tunapata story juu ya mfalme huyu Yehoshafati ambao kwamba alikuwa anavamiwa na makundi haya juu ya wana wa Israeli, na alipoona ya kwamba kundi kubwa linakuja akaogopa. Alifanya nini?
Maandiko inasema akafanya nini? Akaogopa, kwa sababu kundi hilo lilikuwa ni kundi hatari ambalo kwamba wangewafikia hakika wangefyekwa wote. So alipoona ya kwamba kundi hili linakuja, tunaona ya kwamba Yehoshafati alimgeukia Mungu, na alipomgeukia Mungu ili Mungu apate kuwasaidia katika vita hii, na alijua ya kwamba hawa maadui hawangewaweza kufanya nini? Kuwashinda. Akaogopa sana. Alipoogopa sana, verse 5, hebu soma verse 5. Maandiko linasema hivi katika aya ya 5.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda
Yehoshafati alimgeukia Mungu na akasimama kati ya mbele ya watu, akasemaje?
na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni?
Akasema,
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
Amina. Ya kwamba the first thing Jehoshaphat did, he declared the greatness of the Lord. Aliposimama katika nyua za Bwana, alitangaza ukuu wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili, maandiko linasema he reminded the Lord that they are his people. Hallelujah. Alimkumbusha Mungu ya kwamba wao, si wewe ndio Mungu ambao kwamba umefanya mambo makuu. Sasa tuko kwa shida. Maandiko inaendelea in verse 14. The Lord responded. Mungu akawaitikia kwa kufanya nini? Twende kwa haraka. Inasema
14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yehieli, mwana wa Matania, Mlawi na wana wa Asafu, akajiliwa na roho ya Bwana.
Akajiliwa na Roho wa Bwana. Mungu akashuka na akasikia sauti na akasikia mafadhaiko ya kundi hili, na akashuka na akajiliwa na Roho na akatumwa. Sikia vile alitumwa.
Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Yes. Baada hapo Mungu aliitika kwa kusema, nenda uambie ya kwamba vita hivi si nini vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaenda verse 18. Twende verse 18 kwa haraka.
Yehoshafati akainama kichwa
Yehoshafati alipoyasikia hayo akainama chini,
kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana.
wakaanguka mbele za Bwana.
Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi.
Waliposikia sauti ya Bwana na jinsi Mungu aliweza kusikia kilio chao, wakamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamtukuza Bwana, wakashukuru Mungu wetu wa mbinguni. Ndipo hadithi hii inaendelea, na kile ambacho sasa nataka uangalie, sasa imefika wakati wa vita. Imefika wakati wa vita na maadui wamejipanga, wanakuja. Sikiliza kile ambacho kilitokea, verse 21 and 22.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
Alipoona watu wamekuja na wamejipanga, akafanya shauri na watu wake.
akawaweka wale watakaomwimbia Bwana.
Sikiliza kile alichofanya. Sikiliza kile alichofanya. Walijipanga pole.
Walijipanga kwa vita. Unajua, hawakujua jinsi itakavyokuwa na wao. Hata kama Mungu alihakikisha ya kwamba vita si vyao, lakini hawakuelewa na hawakujua jinsi itakavyokuwa. Wakati mwingine Mungu amesema nasi, wakati mwingine neno Mungu ameachilia neno lake ya kwamba msiogope, lakini unakuta kwamba bado tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Kwa nini tena unaogopa? Wakati mwingine neno la Mungu limesema ya kwamba usifadhaike wewe moyoni mwako. Fanya nini? Amini tu Mungu, naye atafanya nini? Atafanya. Yehoshafati, hata kama Mungu alishuka na kuambia ya kwamba vita si vyenu, hawakuweza kuwa na ujasiri. So walipofika na maadui wamefika na wamefika mlimani. Nataka niseme hivi ya kwamba jambo la kwanza ambalo alifanya, neno linasema alifanya nini? Hatuko pamoja. Waimbaji, neno linasema alifanya nini Yehoshafati? Akaweka nini? Waimbaji. Alitafuta kati ya wale watu, baada ya kufanya ushauri, akatafuta waimbaji, akatafuta nani? Akatafuta alto, akatafuta nini? Top, akatafuta nini? Bass, akatafuta nini? Akatafuta tena na akatafuta hizo nini zingine ambazo hazina keyboard, hizo pia nafikiri zilikuwa hapo. Sikuna sauti zingine ambazo ziko hapo hapo tu. Haleluya. Kuna sauti zingine ambazo walimu wamejaribu sana zikuweka kwa do re mi fa sol la ti do, lakini hazingii. Lakini they are very important by the way. Oh, hata ingii. Haleluya. Nasema Mungu wetu, yaani hazingii, lakini wako. Usifukuze mtu kwa kwaya kwa sababu hayuko kwa nini? Waimbaji basi, walimu, mweke hapo hapo, ngurume hapo hapo na wasindikize tu, na Mungu atatusaidia. Haleluya. So akachagua waimbaji na hawa waimbaji akawaweka hapa. Sikiliza vile walikuwa naimba. So alto, bass na hao wengine wanasema Mungu wetu yeye mwamba kimbilio. Twende kanisa. Ni msaada penye shida, ulio karibu sana, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katikati ya kimbilio taabuni. Amen. Akaweka waimbaji wakaanza kuimba ya kwamba Mungu wetu ni kimbilio. Wakati gani? Wakati wa shida. Mungu akiwa mbinguni akasikia. Neno linasemaje? Endelea.
Wakitoka na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
Wakasifu Mungu katika uzuri wa utakatifu wa nani? Wa Mungu. Wakamtukuza Mungu, wakimsifu, wakimwambia kwamba anaye anastahili. Bwana asifiwe sana. Wakaimba kabisa, wakimtukuza Mungu na kumsifu Mungu, hakuna kama wewe. Mungu akiwa mbinguni akasikia. Sifa hapa chini. Ehe, twende.
Wakitoka mbele ya jeshi
Wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Mungu
na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaimba wakashukuru Mungu ya kwamba mtukuzeni Mungu, shukuruni Mungu, maana fadhili zake ni za milele. Mungu akiwa kule juu mbinguni katika kiti cha enzi akasikia sifa hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
sasa sikiliza, walipoanza kuimba na kusifu, what happened?
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni
Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza kusifu Mungu wa mbinguni, Bwana akaachilie, akawapatia wale maadui, akaleta a great confusion katika kambi ya maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipo, neno linasema walipoanza kupiga kelele. Haleluya. Biblia inasema walipoanza kufanya nini? Sifa. Walipoanza sifa, Bwana anastahili sifa. Basi Mungu akiwa mbinguni akaachilia a great confusion katika kambi la maadui. Hebu soma kile kilitokea. Twende taratibu.
na Moabu na mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Nao wakafanya nini? Wakapigwa.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu.
Asante. Shikilia hapo. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 pale aya yake ya 25. Sikiliza kile pia ilifanyika wakati Paulo na Sila walipotupwa gerezani. Twende.
Lakini panapo usiku wa manane,
Panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
walikuwa wakiomba Mungu wakiwa gerezani katikati ya dhiki kuu. Kumbuka watu hawa walikuwa frog march, uchi katika soko kabla ya kutupwa gerezani. Hawa Paulo na Sila waliposhikwa wakapigwa, wakawa frog march, wakatembea kama chura wakiruka hivi mbele ya watu uchi, kisha wakatupwa jela. Ilipofika usiku wa manane, wakawa wanaomba na kufanya nini? Na kusifu. What happened?
Na kumwimbia nyimbo na kumsifu,
Walikuwa wanaomba na kumwimbia Mungu na kufanya nini? Na kusifu Mungu.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Wengine wakawa wanasikiliza, twende.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa.
Watu wa Mungu, sifa, nyimbo ni silaha hatari, hatari mno, na shetani hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana shetani amegeuza nyimbo za Mungu, sasa ameweka kelele tu. Amegeuza nyimbo, sasa amegeuza kuwa ni nini? Ni kelele. Sifa ambao huamsha Mungu sio kelele. Nyimbo ambao kwamba inamfikia Yehova katika kiti cha enzi inaimbwa na mioyo ambayo imechangamka, moyo ambao anatambua ya kwamba Mungu anaweza. Tunapomtukuza na kumwinua Yesu na kumsifu, Ni kwa sababu unaelewa huyu Mungu kile ambacho ana uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo when we sing, music drives away the devil and thwarts the plans of the devil. Music drives away the devil and thwarts the plans of who? Of the devil. Unapoimba na kusifu, zile ngome ambazo shetani ameweka hata kwa ajili ya maisha yako hufanya nini? Huanguka. Music ama songs unite our hearts in the moment of the battle. Wakati tunapokuwa katika vita vya kiroho, mtu wa Mungu imba tu. Bwana asifiwe sana. Sifu tu, na Mungu akiwa juu mbinguni atashuka katika sifa. Haleluya wapenzi. Mungu akiwa juu mbinguni, nyimbo ambazo tunaimba, sifa ambazo tunamsifu Bwana, ambazo zinalitukuza jina la Bwana, ambazo zinainua utukufu wa Mungu wetu, ni silaha hatari wakati wa vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapenzi, mchana wa leo nasema hivi, elewa ya kwamba ndiyo Martin Luther King alisema hivi, ambaye anasifu Mungu ni kama anaomba mara ngapi? Mara mbili. Unapomsifu ni kama unaomba mara ngapi? Mara mbili. Baba yangu wa mbinguni, Mungu ambaye tunamtumikia, akupatie ufahamu ili ukaweze kumsifu Mungu kwa moyo. Mchana wa leo, kila kiumbe ambaye ana uhai na afanye nini? Bwana wa mbinguni awabariki.
Tunasemaje kwa mhubiri? Wangapi wamebarikiwa kama mimi? Asanteni sana. Tunashukuru Pastor. Naomba kuita kwaya ya Voi Central mtubariki na wimbo kabla tu break for lunch.